Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Back to back, yani miziki kutoka kwa wasanii ambao niko nao leo kwenye Mambo Mseto Hip Hop Tuesday. Mzazi Willy M Tuva, ukienda pale za Uganda anaita Muzade, na kwenye 1 na 2 yani mitambo amekaa DJ Flash kuhakikisha kwamba unapata yale madini ya ukweli. Kushoto kwangu mtu kati hapa niko naye jamaa moja amazing sana. Ningependa jitambulishe mwenyewe alafu apige kama michano hivi na vitu kama hivyo hapo. Wanamuitaje? Dondoka tukusikie.
Yeah, yeah, yeah. Jina ni Omae, yani O dash to the MAE. Yani Omae niko mitaa kusababisha watu kubonga, nikaniko miraki na morobe wawe madonga, na mada tracks back to back kama serial killer, siri za ukabila, eka chini sila, amani ndo the pira, sura happy happy though situation ndo zinaeka watu napi kama junior, fura kama gunia, juu shida zimekudandia ever since the before, kila unagopa ni kifo, bado niko streets kuchunga life ama sivyo, kaba koki plan lakini na bado nazitema, daily getting better, vita butter getting better with the better butter, people getting fatter, na scale my heights further, thanks to my yo, yani oh my, yani sinajua tena nasikiza live kwenye Mambo Mseto.
Yo. Hey yeah. Oh my God.
Yes, sir.
Yeah, inakuwaje?
Yeah.
Alafu pia mbali na Omae mtu wangu tuko naye mkali wao wanamuita LABALAA Ze LABALAA. Yaani ni Ze LABALAA Simba. Aya, twende.
Labala, man. Mwenda zim kwenye beat, shinda beat. Na ya lazim ni ule sweet ushike hizi. Na sura ndim kwenye streets nipe p. Na ni kidole tu kwa mabamba ya clan. Ini yangu tu wakati nikipanda chati, kuipanga mikakati nikipata skati. Shika nulo kunje sura pia.
That's what's up.
Yeah.
Yaani hivi ndo tunafanya mtu wangu. Na ni furaha yangu sana kuweza kuona hawa magwiji kwa sababu kikweli yani ni jamaa ambao yani
Yes, sir.
Yeah.
ni wakali na leo amekuja na kitu kali. Itakuwa ni shida. So mambo vipi Omae, umekuwa kwenye mishe gani? Najua kwamba baseline mazee imekuwa ikitoa madude yani sio haba.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Haujailala by the way.
Mazee mi silali mazee na hatulali. Kwanza hii mwaka nashukuru sana God mazee ametu yani God ndiye amekuwa akifanya mambo mazee. Hivi juzi tu tumetoa kitu fulani alafu kinakubali sana, tutakiongelea baadaye. Mchizi LABALAA pia ako kazini, vitu zina happen, yani kazi zina happen. Vitu tulikuwa tunarudi nyuma kidogo ni pande ya mavideo.
Okay.
Lakini mwaka mazee tumeamua tunafanya kazi.
Mnafanya kazi, mnajituma.
Tumeuza ploti, tumeuza ploti, tumeuza ploti John.
Yeah man, yeah man.
Kuna hii ploti ya Turkana ya Omae imeuzwa sasa.
Inauza na ina gharama Turkana wala kuna mafuta.
Mazee unajua,
Okay. We ni producer, unaimba, unachana.
Yeah man.
Hizi vitu zote yani inakuwaje yani? Yaani you are a true musician.
Sasa unajua what happened? Nikianzaanza mziki nilikuwa nafanywa vitu za nikiproduciwa na feel mazee sijawekewa hii kitu vile nilikuwa nataka, sijafanyiwa hivi hivi, nika learn kuproduce. So basically nilianza kama artist, yani nilikuwa nataka tu kuwa artist, but ika happen kwamba pia nikakuwa producer. So sasa hii na thank God mazee, kila kitu unaguza ina happen na inakuwa poa yani.
Okay.
Yeah man.
So ulienda ukajifundisha kufunga?
Mwenyewe tu unajua siku hizi unajua hata kina Yego walisema YouTube, unajua YouTube inafunza.
Unajifunza? Yeah.
Unaenda unaangalia matrix, unarudi pale kwa kompyuta yangu na naangalia, oh inafanywa hii, inafanywa hivi, inafanywa hivi.
Okay.
Kazi nikajua mazee.
Okay. And you're good at what you do.
Yeah man.
So strength yako iko kwenye muziki gani?
Thanks mazee.
Hip hop, R&B, kapuka?
Basically bedrock ya muziki yangu ni hip hop. Lakini sasa inafika sometimes kama saizi kama kitu ni kali ni kali.
Kabisa.
Ilibidi tuingie kwenye midundo ya kibiashara naita, yani unajua ni midundo ambayo yani ni midundo ya pesa.
Yeah. Midundo ya biz.
Unajua saa zingine kama kuna wanadada hivi watu wanataka kujibamba bamba, watu wa club wana complain wanasema sisi hamtufanyii vitu, nyinyi mnaimba tu mambo zenu huko tu hardcore hardcore. Unajua so ikabidi pia lazima tuwaongeleshe sababu ni biashara. Unajua muziki pia ni biashara mzee.
Oh. Okay. So does this mean that muziki hardcore haulipi? Are you trying to say so?
Muziki
Kwamba ukiwa hard sana haulipi ama?
muziki sio kwamba ulipi, lakini unahitaji more investment kuliko midundo ya kibiashara.
Okay.
Yeah, man.
Is it sawa kusema kwamba ukiwa msanii hardcore huwa mara nyingi unabaki kuwa underground, na ukiwa msanii ambaye unafanya biz kama vile AY anafanya commercial music, yani unatambulika sana? Is it true?
So kikweli mazee, mziki wa biashara ni unaeleweka saizi kwa wale wenye wamesikiza mziki fresh, wanajua mziki wa biashara ni gani. Lazima midundo idunde style fulani.
Aha.
Na kuna wale ambayo wanafanya underground na wametosheka hivyo, hawana haja ya
Yeah.
Ngoja nikupe example.
biashara sana, unajua.
Example ni mimi tu.
Ya.
Nimefanya mziki zote hizo nimefanya, lakini hii ambaye nimegusa na Omae saa hii tu, yani nimeitwa interview, tumeenda show, sijui nani ametupigia simu, sijui nini. Unaona, yani ina kazi sana kuliko hizi zetu.
Inaleta biashara yani, unajua.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo LABALAA unasema kwamba uki remain hard sana unasakama kwenye koo. Yaani unabaki chini.
Sijasema kubaki chini. Huwezi baki chini, waga unapanda ama vipi? Lakini ile issue ni waga unakuwa stuck mahali pamoja tu kidogo, kulingana yatakana uende show, yatakana watu wa dish, yatakana wafanye, unanielewa? Lakini sasa zile ambaye community yetu vile ambaye najua nikitaka kwenda club lazima niende nikasikize ngoma fulani za kujirusha.
Za kujirusha.
So ni either ukuje kwa hiyo utengeneze ukule ukule ama ubaki tu pale pale.
Okay, tofautisha hardcore na nini katika muziki wako na biz, katika muziki ambao umefanya, labda niambie ngoma kama fulani ilikuwa hardcore sana. Wewe LABALAA.
Mi ile ambaye ilikoko sana sana hardcore inajiita ni hii kazi.
Ni hii kazi. Hebu nipatie mistari kama miwili ambayo yani ina zinaitwaje metaphors. Mistari ambayo inakanganyaga watu lakini ina maana kama 200. Nipe mfano.
Ngoja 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 come through. Ni hii kazi.
Haya, itakam. But for now tuko na LABALAA anafanya balaa hapa. Kuna mistari mingi sana ambayo unajua kama metaphors hivi, mistari ambayo unahisi kama ambayo yani huwa inakanganya watu.
Yeah.
Kwa mfano?
Kuna moja hapo ati you're nothing bila killing, still nothing bila shilling, unanielewa?
You're nothing bila?
Killing, still nothing bila shilling.
Aha.
Kwa hii mitaa yetu tu waga kawaida ni hivyo yani. We si kitu bila yani waga mitaani waga tunasema kuchinja mbuzi, unanielewa?
You're nothing bila?
Yani kuangukia bonge la dili.
Aha.
Hauna yani, na bila pesa wewe huwezi sema.
Wewe sio kitu. Aha, nimekusoma.
Unanielewa?
Alright, hiyo ni baadhi tu ya mistari. Nitakuwa nakuja kwa sababu mimi nina maswali ambayo mafans wamekuwa wakijiuliza, yani LABALAA vipi, mishe, mitikasi na vitu kama hivyo ndio tutakuwa tunaviangazia. So stand by, tutakuwa tunasema LABALAA muda sio mrefu sana. LABALAA, kuna maswali kama matatu hivi nitaka nikuulize. Moja, ulikuwa mishe fulani missing fulani hivi.
Yes sir.
Umekuwa ulikuwa kwenye pilika za kitu gani? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najitambua mwanzo bwana. Nimepotea sana yani ile design.
Ulikuwa unajitambua, ulikuwa hujitambui?
Nilikuwa sijitambui mwanangu. Unajua ni issue ni mambo fulani yani ile mpaka nikapelekwa rehab nini, unaona? Ilikuwa ni hizo issue zote.
Okay.
Sasa niko sober 3 years 8 months man.
Okay, you are sober 3 years 8 months.
8 months.
Meaning kwamba ulikaa kimya ukapotea kwa sababu ulikuwa umeshiriki sana dawa za kulevya.
Yes sir.
Uraibu wako ulikuwa nini?
Yani watu wataje.
Taja.
Vidungilio tu yani midumange nini.
Midumanga yani unamaanisha kujidunga.
Yani kujidunga. Kuvuta.
Okay, ulikuwa unachoma, unajidunga. Kitu gani kilikudrive ukasema wacha niingie katika hizi vitu?
Sana sana ilikuwa ni wife mwanangu.
Wife.
Hiyo time ndo alishikwa na mimba mazee.
Sasa kwa hiyo ulikuwa hauko tayari au?
Nilikuwa siko tayari hiyo bado, yani nile si unajua pombe pia ndo ilizidi sana. Unajua mpaka ile unakunywa chang'aa mitaani huko chini, unaona.
Ehe.
Saa hiyo time yani wife mwenyewe yani akawa ananiuliza, yani wewe mtoto wako atakupata ukika hivi na wewe kila mtu anajua ni msanii. Sasa atakuwa anashangaa. Hiyo kitu ndio ikanigonga sana yani. Alafu ile kuachaacha ile pole pole, Omae akaja akanifuata, akaniambia wewe bana, ngoma ziko kali sana. Jina bado iko LABALAA. Unafanya nini? Turudi. Sasa hapo ndo nikabidi sasa kweli yenyewe itabidi sasa niache.
Okay, wewe ni celebrity, wewe ni mtu ambaye unatambulika, unaheshimika. Na sasa hivi tume witness kwamba so many artists tumewa witness across East Africa wamekuwa wakishiriki dawa za kulevya. What is the biggest problem? Kwa role models kama nyie kujikuta kwamba mnaingia katika hizi dawa.
Mazee ni wale watu ambao unapatana nao na hela. Sana sana hizo vitu mbili ndio waga zikipatana, ukiwa na hela kibao ambao hujui vile ambao yani ulikuwa una hela alafu zimetokezea, umehit yani ngoma mashow nini mkwanja kibao, alafu umepatana na masela yani steam zao sio hizo, si kunywa tu peke yake, wanaenda level tofauti.
Unaona? Kwa sababu si unajua ukishaka mahali fulani ulikuwa una hela, unakaa na machizo wa kuvuta futa mabangi nini kidogo hapa na pale, si ndio? Alafu sasa ushapata hela unaenda kuchill na watu wa West nini huko mbele mbele, ambaye sasa wajui hiyo sasa.
Okay.
Wao steam yao ni tofauti.
Okay.
Inabidi pia unajikuta tu uliingia tu hivyo hivyo siku.
Okay. So wewe ulikuwa unajidunga. Experience, mimi najiuliza mtu unajidungaje yani? Mimi mwenyewe kwanza naogopa sindano. Unakuwaje na ujasiri wa kuchukua sindano na unaingiza?
Hata si ujasiri ama sijui nini. Ni yani ni hiyo kitu yani una need hiyo.
Starehe gani kujiumiza?
Unahitaji. Hiyo steam unahitaji. Kivyovyote vile lazima utaipata. Kivyovyote vile uogopi kitu.
Sasa ukijidunga si ni uchungu?
Hakuna uchungu wowote. Unafikaga mahali unakuwa tu yani ushazoea.
Unakuwa usikii ule uchungu. Wajidunga mwenyewe nke?
Si unaona hizi maalama zinapotea.
Na sasa steam, unapata steam fulani.
Yaani hakuna steam kama hiyo. Hakuna kwa hii dunia.
Lakini sasa ina madhara yake makubwa sana. Naomba unitajie madhara yake.
Audishi kitu ya kwanza, yani audishi kitu ya kwanza ni au kunywi, yani ujishughuliki wewe mwenyewe vile uko.
Aha.
Unajua? Yani ujishughuliki kabisa, yani unakuta yani umekata, ujisikii kula.
Aha.
Unaona?
Aha.
Alafu sasa sana sana pia ukitumia pia zinaitwa hizi sindano hizi ambazo mwenzako ametumia alafu pia unatumia, si unajua pia sometimes yeah.
Ah, unaweza jipata umepata virusi, unaweza pata magonjwa, maradhi na vitu kama hivyo.
Yes sir.
Na hizi vitu umepitia.
Zote tumeziona hapo, tumezipitia.
Ulienda ukapima labda baadaye kuweza kucheki kama uko vizuri.
Mimi niko poa.
Lakini ulikuwa katika hatari ya kunini kwa sababu mnashare sindano.
Nilipima. Nilipima. Hiyo hiyo time.
Okay, vijana wanakusikiliza sasa hivi na wewe umebadilika.
Yes.
Kitu gani kilikufanya ukasema no, I have to change because I'm not, sipati faida yote katika dawa za kulevya?
Yaani mimi kivyangu yani niliona time imefika yenyewe pia, yani mwili umeshachoka, ushachoka yani kuishi hivyo. Unajua pia family inalalamika kila kukicha, yani watu wanakuambia wacha pombe, wacha hii kitu, wacha kufanya hivi. Alafu wengi wao walikuwa wajui kama tulikuwa tuna pia tunaziweka kwa ninio, unaweka mdumange kwa sigara unavuta.
Aha.
Unaona watu hawajui kwa sababu watu wanakuona tu uko hivi hivi. Unajua ukipatana na watu wanafanya kitu pia wewe saa zingine saa zile ambapo uko system tofauti pia unajikuta ulikuwa tu hapo hapo.
Okay.
Unaona? So ilifika time tu nikachoka. Unaona?
Uko na haina faida.
Kuchoka yani kabisa. Yani unaona hata isaidii. Alafu kila mahali ni lawama.
Ikabidi utabu.
Umeweka lawama mpaka mitaani, madeni kila sehemu.
Madeni. Kwa sababu huna hela, kila unakopa
Sasa sinabidi ushamaliza akaunti yako yote iliisha. Ya wakamba wawili hauna kitu mwanangu. Sasa inabidi sasa unaanza, oya vipi wewe mwanangu nipige ile jiti unakuta ile so itakuwa mzuka tu mimi sasa nikiingia nitakuregeshea.
kukopa.
Si unajua tena mimi ni LABALAA.
Madeni kama milioni. Ah, nakupatia. Madeni yanafuata. I say, wewe ni mfano mzuri sana katika jamii. So sema na kijana ambaye labda sasa hivi anashiriki hizo dawa na anahitaji kuchange. Unaweza mwambia nini?
Mazee mi naweza sema tu yani ni kutaka kwako kama ni kubadilika tu. Ni wewe tu mwenyewe ukiamua ukiamua tu yani utaki tena, kuna watu kibao wanaweza kusaidia mazee. Bora tu wewe ndio uamue. Kitu ya kwanza tu.
It starts with you.
Kwa sababu huwezi badilishwa na mtu, ni wewe mwenyewe ndio utabadilika.
Okay. Right. So umeweza kusikia maneno ya hekima sana kutoka kwa mtu ambaye aliathirika na dawa za kulevya. Ni msanii ambaye kama unavyomcheki hata afya yako inaonekana poa sana, mtu wangu unakula, wife unapiga msonjos.
Nimenona na dishi, si mchezo, nala. Yaani mwanangu ni msosi kuruka.
I say.
Bata mwana.
But anyway, so mtu wangu Omae, nafasi yako ndio hii hapa kuweza kumdondosha huyu mnyama.
Yes sir. Yes sir.
Kazi yako mpya, kazi yenu mpya, kitu kipya, kitu kali.
Kitu kali.
Mlifikiria nini mkasema acha tufanye hiki kitu kali?
Unacheki kwanza kuna ile unafanya unakuwa ukifanya kazi watu wana labda usukumi kazi yako vizuri ifiki pale pale inafika nini, lakini chini chini unajua mazee, mimi yenyewe ukweli niko poa mazee, hii kitu nafanya mimi niko poa. Najua labda kuna mahali mahali sifanyi fanyi hivi na hivi, lakini sasa hii kitu bado tulifanya ni kama ya kujipatia moyo mazee.
Okay.
Ile kama kitu ni kali ni kali, hata kuwe
Ni kali.
Yeah.
na nini, yani lazima i happen. Najua tu yani siku moja pia sisi yani tutakuwa kama vile unajua kuna naheshimu sana wasanii wenye wanatia bidii kama kina Diamond, unajua pia sisi najua tunafika hapo, ni bidii tu ndo tunafaa tuweke.
Kivyovyote vile.
So tukasema kwamba kama kitu ni kali ni kali itafika, ni kufanya tu kazi.
Itafika. Acha nikwambie, Omae ni msanii mmoja ambaye mimi namfahamu kwamba katoka mbali sana. Kama kuna wasanii ambao wanajituma hachoki ni Omae.
Yeah man.
Sijamjua leo Omae, nimemjua kitambo sana, alikuwa anakuja pale getini analetea kazi. Hebu mcheki sasa hivi amekaa hapa. East Africa nzima inacheza hiyo ngoma kitu kali. So itambulishe ngoma ndio hii hapa, mtongo inadondoka.
Yeah man.
DJ Flash kwenye 1 na 2. Nafasi yako ndio hii hapa kuweza kumdondosha huyu mnyama.
Kazi mbichi.
Yeah man, Shout out kwa East Africa nzima watu wanasikiza mazee.
Kit.
Jina ni Omae.
Kila mtu.
Nimeshirikiana na LABALAA kwenye hii kazi inaitwa Kama Kitu Ni Kali Ni Kali. Hata haihitaji explanation.
Ni kali.
Kama kitu ni kali ni kali.
DJ Flash.
Sikiza mazee na msupport, au sio?
Mzazi, alafu nipo naye LABALAA mazee, nawapatia nafasi mazee, jamaa wamewapokea, wamewakubali, wamewasikia. Mnaweza mkawaambiaje?
Mazee, si tunashukuru sana mazee kwa kila mtu ambaye ametusikiza leo. Alafu sana sana mazee, big up mazee wife wangu Sarana Imra mahali ambaye mko mazee. Alafu big up mazee masela wangu wa mitaani mazee, kina Manvajo, najua mko area au vipi, kina Pita, big up sana. Nashukuru sana mazee kwa support yenu mazee, na tuna need sana bani kwa sababu tusharudi na tumefika, ama vipi?
Ndio manake.
Omae.
Omae, sema nao.
Yeah. Asante sana wenye umesikiza, na kazi yaishie hapa, Kitu Kali yaishie hapa. Ipate ni follow kwenye Instagram @OmaeMusic, kwenye Twitter @OmaeMusic, ingia YouTube tafuta Kitu Kali Omae featuring LABALAA, alafu share, sikiza mziki mamsupport, au sio? Shout out kwa kila mtu amesikiza mazee, time imeisha, hatuwezi wasalimia wote, au sio?
Ndio hiyo mzuka mkazo zuka makazi.
Yeah man.
Right, mtu wangu, mimi nawapa salute, alafu mmebariki sana show yangu ya leo, imenoga sana kwa ajili yenu LABALAA pamoja na Omae, so nawashukuru.
Nashukuru pia mazee. Oya, alafu pia mnifuate pia mimi mazee, LABALAA Music, MUZIQ mwisho hapo hivyo. Music inaandikwa hivyo MUZIQ.
Oh. Okay.
Ama vipi? Kila mahali.
LABALAA Music. That's what's up, all right.
Big up sana.
So tutapatana kwenye Mseto East Africa Citizen TV saa 10 ambapo tutakuwa tunaendeleza kesho kama kawaida saa 6 mpaka saa 9.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.